Karibu tena mtazamaji. Ni afueni kwa kina mama wachanga kaunti ya Kilifi baada ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa ushirikiano na ugatuzi ama gatuzi la Kilifi kuanzisha mashindano ya kandanda kwa kina mama hao. Zaidi ya kina mama wachanga 200 walio chini ya umri wa miaka 20 katika wadi ya Mnarani wanatarajiwa kupata nafasi ya pili ya kuendeleza talanta zao kupitia michezo na vile vile kujiunga na vyuo vya kiufundi. Wakiongozwa na Mohamed Amir ambaye ni afisa wa kampuni ya Mombasa Cement, viongozi hao wamesema kuwa ipo haja ya kuangazia masuala ya kina mama wachanga badala ya kuwatelekeza kwa sababu waliteleza maishani.
Sisi wengine ni wasichana, wengine ni young mothers, lakini bado tunajikaza, tunang'ang'ana, tunaweka familia zetu aside, tuje uwanjani tucheze ili tuweze kufanikiwa.
Na mama wachanga ni vizuri tuwahusishe kwa sababu wanaongezeka sana, na tukiangalia labda hawana mahali ambapo wanaweza kuegemea, bega ya kuegemea, na labda pengine hawana mahali ambapo inaweza kuonekana wakafuatilia wakapata professional yao, lakini tutawaweka pamoja.
Ile budget ambayo tuko nayo tutahakikisha kwamba tunaweka pesa za kutosha kupeleka vijana, hata kama ni kuwapeleka nje, kuwauza kwa certain clubs, ili wawe watafanya bidii zaidi, but talent tuko nazo hapa.
Kama Mombasa Cement tuna sponsor hawa vijana ili tupate kuhakikisha kwamba vijana wetu wameendelea vizuri na wamefanya vizuri katika miradi tofauti tofauti. Miradi kama hii tuliyohudhuria hapa leo ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wale ambao wako na different talents zimeweza kutoka juu ili tuweze kuziona ili hawa vijana wajiendeleze kimaisha.